Let me ask you guys, naomba niwaulize, kwani marais wetu ama viongozi wetu wa Afrika ni wapi ambapo wamekosea? Yaani ni kitu gani ambacho wamekosea mpaka leo hino bado wanapigia magoti Muamerika ama wanapigia magoti mzungu, ili mradi wapewe masadaka ama wapewe misaada ambayo automatically tayari kwenye nchi yao kuna uwezekano mkubwa sana wa ile ile misaada ambayo wanaiomba kule waipate pale pale kwenye nchi. Hebu angalia vile ambavyo Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini kule South Africa, ambavyo aliweza kudhalilishwa mbele ya Trump na mbele ya waandishi wa habari na mbele ya watu kibao sana, akadhalilishwa wazi hadharani kwa na ule weusi wani. Hebu sikiza alafu nikufafanulie mwanzo.
We are cutting the throat of whiteness. Ikhanda. Shoot to kill. Nemaza. Kill the brewer, the farmer. Kill the brewer, the farmer.
So the thing was like this, kuna madhalilisho kama matatu ambayo yalifanyika pale kwenye ule mkutano wa Trump pamoja na Ramaphosa ambaye ni rais wa South Africa. Dhalilisho la kwanza ni hili ambapo alionyeshwa picha za wazungu ama picha za binadamu ambao ni weupe, tunavyoita wenyewe wanaita white people. Sasa wanasema wameonyeshwa picha za binadamu ambao ni weupe ambao waliuliwa ndani ya South Africa. Akawa yamuonyesha picha baada ya picha na kumuuliza ama kumkejeli, kumwambia kwamba angalia vile ambavyo mnaua watu wetu kwenye nchi yenu. Yani kama anamkashifu huyu Trump, anamkashifu Ramaphosa kwa yale mauaji ya watu weupe ndani ya Afrika ama ndani ya South Africa. Of which tukiangalia kabisa ama takwimu ile ambayo ipo, tuanze kuangalia ni nchi gani ama ni bara gani ambalo limeweza kuua bara lingine kwa ujumla ama kwa wingi zaidi. Utaona wazi kabisa ya kwamba Amerika ama wazungu wameweza kudhalilisha Waafrika kibao sana, ambao it's uncountable, yani hawahesabiki. Waafrika wamedhalilishwa ndani ya nchi yao ya Afrika na bado vile vile wamedhalilishwa baada ya kwamba wameenda nje ya Afrika ama wameenda kule kwenye zile nchi za wazungu wenzetu kule. Automatically unaona huyu jamaa ameonyeshwa picha ambazo watu washauliwa. Sasa tunataka kujiulize pale Ramaphosa naye pia angeanza kusema kwa ule ujasiri, kama yeye kweli ana ujasiri Ramaphosa, rais wa South Africa, kama ana ujasiri kweli angeanza kumjibu naye pia akamwambia kwamba nyinyi wenyewe mulikuja mkatuua kwenye nchi yetu awali, mulikuja mkatua kwenye nchi yetu, acha hawa wanauliwa kwenye nchi ambayo sio ya kwao, nyinyi mulikuja kwetu mkaja mkatumaliza mkarudi, na bado mpaka sasa hamjatosheka, mnaendelea kutumaliza kwenye nchi yenu endapo sisi tutakuja. How many people have been killed in America? Mpaka ikaja ile slogan ya Black Life Matters. How many people have been killed in America? How many people have been killed in Europe for those who are coming from Africa? Wale watu ambao wametoka Afrika ni wangapi ambao wameuliwa ndani ya Europe? Ni wangapi ambao wameuliwa ndani ya America? But African president, they don't talk anything about this. Mashambulizi makali sana yamefanywa na Amerika karibu dunia mzima. People are not criticizing him because they're superpower. Just because ya kwamba yeye ni superpower, watu hawamuulizi kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini yeye anauliza wenzake. Wallahi mimi mpaka naanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimemchukua Ramaphosa aende akaekwe mkutano. Unajua ni ile kama mtoto mdogo vile anaitwa amekosea mahali kwenye kijiji, anaitwa na wazee, anaketishwa pale, anapewa msomo. Vile vile ndivyo ambavyo Trump alifanywa vile. Yaani amepewa msomo na Trump mbele ya watu na mbele ya waandishi wa habari na mbele ya wafuasi wake wa kizungu ambao ameenda kule. Dalilisho la pili ambalo huyu jamaa Ramaphosa ambalo amepewa pale ni baada ya kwamba ameonyeshwa video za yule ambaye ni mpinzani wake mkuu ndani ya South Africa ambaye anajiita Julius Malema. Mimi napenda kumuita Juju kwa ule msimamo wake ambao ako nao, ya kwamba yule Julius Malema ambaye ako na kampeni kubwa sana ya kumake sure ya kwamba mzungu ametoka Afrika na amerudi kwao. Na Julius Malema vile vile pia ako na msimamo mkali wa kuunganisha Afrika kwa pamoja ili Afrika ikuwe kitu kimoja. Julius Malema ni yule yule pia ambaye alikuja akatoa wazo kwa wananchi wa Afrika pamoja na viongozi wa Afrika ya kwamba tujitahidi kama Afrika tukuwe na lugha moja pekee yake, na akapendekeza Afrika nzima, shule zote ambazo ziko Afrika zifundishwe lugha ya Kiswahili ili kila mtu yoyote ambaye anaishi Afrika ajue lugha ya Kiswahili, of which akasema itasaidia kuleta ile unit, ile umoja kama wa Afrika, ambapo Afrika watakuwa na nguvu ya kushinda nani? Mzungu aache kutawala kabisa Afrika. Because kama hivi tunavyoendelea kuongea tu, tunasema kwamba tumepata uhuru, demokrasia tuko nayo, lakini in real sense nchi nyingi za Kiafrika hazina uhuru.
Tuongee tu ule reality. Kuna nchi ambazo ziko Afrika ambazo zinaongozwa na watu ambao hawako ndani ya Afrika. Kuna nchi ambazo ziko Afrika ambazo viongozi wao wanachaguliwa nje ya Afrika, wanachagua hao, wanatupangia budget yao, wanatufanyia vitu ambavyo sio vya kawaida, mpaka yule rais ambaye yuko madarakani pale, zile sheria ambazo anazitoa sio sheria zake anazopenda yeye, ni sheria ambazo anaelekezwa na watu ambao wako bara la Uingereza ama bara la Uzunguni ama kule kwa wenzetu China, just because ya kwamba anawapa fadhila fulani ama anawafadhili fulani, na rais haruhusiwi kukataa kwa sababu ni mkataba ambao aliingia. Sasa lazima afuatilie kwa ufupi. So unaona Ramaphosa aliyekiwa video ya huyu jamaa ambaye ni Julius Malema, akiwekewa video pale, huyu Julius Malema akawa yasema kwamba hawa wazungu wote ambao wako kwenye mashamba ya South Africa wauliwe kama wataki kutoka hapa Afrika, ama wauliwe kama wataki kutoka hapa South Africa, na waregeshwe kwao. Wazungu wote ambao wako Afrika hawafai kuwa viongozi ndani ya South Africa. Wazungu wote ambao wako South Africa hawafai kudhalilisha Mwafrika ambaye yuko ndani ya Afrika ama yuko ndani ya nchi yake South Africa. Na wazungu wote ambao wako South Africa hawafai kumiliki vitu kama shamba ambazo Waafrika wenyewe wamepokonywa zile shamba. So alikuwa na msimamo wake tu, which ni msimamo ambao ni wa haki na wa ukweli kabisa. Labda tutoe tu ile neno ambalo alisema kwamba they need to be killed. We cannot suggest that to those Europes who are in Africa they need to be killed, but what we can suggest is that those Europeans who are in Africa, they need to pack and go back to their country, nor unless wako pale Afrika kwa sababu ya kuleta maendeleo ambayo yatakuwa maendeleo ya Afrika, lakini sio maendeleo yao. Kama tunavyojua wazungu wengi wakija nchi za Afrika wanatudanganya tu ya kwamba wanatupa maendeleo, lakini hao ndo ambao wanafaidika kwa ukubwa sana kupeleka maendeleo kwao. That's why tunapata nchi kama South Africa ni nchi ambayo ina mine gold, ni nchi ambayo dhahabu ziko kwa wingi sana, of which ile ukweli kabisa, ile thamani ama ule utajiri ambao ile ardhi ya South Africa ambayo iko nayo, yani kiukweli sidhani kama kuna mtu yote ambaye angeweza kuteseka pale. Lakini angalia wale ambao ni wachimbaji wa zile dhahabu ambao ni Afrika, most of them wanateseka. Wale ambao shamba zao zimechukuliwa na zinachimbwa dhahabu ndani ya nchi ya Afrika Kusini ndio wanateseka. Lakini wale wazungu ambao wananunua kufanya mining, ambao wanatengeneza mitambo, ndio matajiri wakubwa, wanachukua kipeleka kwao, hao ndio wanafaidika. Wamekuja wamenunua mashamba, wamekuja wamefukuza Waafrika, wamekuja wamepiga Afrika pale, but rais wetu ama marais wetu ama viongozi wetu bado still wanaenda wanawapigia magoti kwa viongozi wao kule. You see someone like Ramaphosa, someone like Ramaphosa ambaye ni rais wa South Africa ama rais wa Afrika Kusini, ndio rais ambaye anafaa kuwa mkali zaidi na wazungu, ndio rais ambaye anafaa kuonyesha wazungu ya kwamba sisi tunaweza kujiongoza wenyewe, kwa sababu Afrika Kusini ni nchi ambayo imejaliwa na dhahabu kibao. Migodi ya dhahabu South Africa huwezi hesabu, my friend, I'm telling you. Lakini there's no way that the citizen of South Africa are going to benefit, ama hakuna venye itawasaidia wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu migodi yote inamilikiwa na wazungu, mashamba yote ya migodi inamilikiwa na wazungu. No way these people are going to benefit from their land. Hizi natural items ambazo Mwenyezi Mungu amewabariki wa Afrika hazitusaidii, just because ya kwamba viongozi wetu wamekuwa wale wa kwamba wanapigia magoti wa Amerika, wanapigia magoti wa Uingereza. Sasa imagine Trump leo anamwambia nani? Trump leo anamwambia kiongozi wa South Africa Ramaphosa ya kwamba make sure ya kwamba huyu Malema hichi kitu ambacho amekifanya, ama hivi ambavyo anasema wazungu watoke ndani ya South Africa, ama hivi ambavyo anasema kwamba wazungu hawafai kumiliki mashamba za South Africa, make sure kwamba umemfunga huyu. Just imagine, anamwambia kabisa this person need to be jailed.
These are articles over the last few days. Death of people. Death, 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 horrible death, death.
And you can see our President Ramaphosa is just there laughing, smiling, as if it's so happiness to him.
I don't know.
As in, yani yeye anasikia raha ile akiambiwa kwamba aende akamfunge kiongozi wake ama aende akamfunge kiongozi wa upinzani ndani ya South Africa. Instead angalie haki kwa wapi, ukweli kwa wapi, alete mabishano amwambie, lakini anaongea ukweli, ama bring it on table, let's discuss. Wazungu wako pale Afrika, yes. Ni kitu gani ambacho sisi tutafaidika na hao kuja Afrika? Na hao wazungu wakija Afrika, ni kitu gani ambao hao watafaidika na kuja Afrika? Let's go 50-50. Let's go another side pia, another position. Let's turn the mirror back side. Waafrika wandapo wataenda Amerika, ni kitu gani ambacho kama Afrika watasaidika kule? Ujue hii ndio nchi ambayo ni Amerika ambayo inafukuza watu kule, ni nchi ambayo inafukuza Waafrika. Lakini wewe watu wengine, I don't understand. This country ambapo Trump aliingia kwenye uongozi Aliweza kutoa kauli kali kali, na sio Afrika peke yake, lakini aliweza kusema kwamba watu wote ambao sio wa Amerika basi waweze kujipanga watoke, na hata wengine alifanya kuwauza ili waende kwa Kagame nchi nyingine Rwanda, kuwauza watoke pale Amerika kwa sababu yasema wamejazana, inakuwa ngumu kwake yeye kuwa rule. Na nyingine akaja akasema kwamba ambaye nchi yoyote ya Afrika ambayo iko tayari kupokea migrants kutoka Amerika, basi yule rais wao atalipwa pesa yote ile ambayo anataka, wataelewana kwa kila kichwa cha mtu atalipwa pesa kadhaa, ili yule mtu ama ile group la watu ambao walikuwa kule Amerika litolewe lije kwenye nchi yake. Kagame aliweza kukubali na watu walitolewa Amerika wakabwagwa pale. So these are things that are going on, but people are keeping quiet. They don't want to talk about it. Ramaphosa ameaibisha Afrika. That's what I can say. Ramaphosa ameaibisha Afrika. Dhalilisho la tatu ambalo ndo la mwisho ambalo tutaliongelea hapa ni wale wageni ama ile korija ambayo Ramaphosa aliweza kusafiri nayo kule Amerika, ambayo jeshi lake kubwa ambalo alisafiri nalo kule ni la wazungu. Yani ile cabinet yake ya serikali ambayo alisafiri nayo kule ni wazungu. Sasa mmoja wao pia naye vile vile alisimama pale kwenye ule mkutano ambao Trump yuko, ambaye pia ni Mwamerika, na kusema kwamba tulimsupport Ramaphosa aweze kuchukua uongozi wa South Africa kwa sababu ni mtu ambaye anatupendelea, na tukakataa yule ambaye ni kiongozi wa pinzani. Tulipiga kampeni kwa udi na uvumba na pesa zote ili asiwahi shinda kiti cha urais South Africa kwa sababu yeye alikuwa anakataa wazungu. What does that tell us? Hiyo ni kitu ambacho kinatuambia nini? Ama from that scenario, what is coming on your head? Yani kitu gani ambacho kinakuja kwenye taswira yako? Unaona kabisa wazungu wanatumia nguvu nyingi sana ku make sure ya kwamba yule kiongozi ambaye yuko kwenye kiti ni kiongozi ambaye anaenda na vile vitu ambavyo hao wanataka na sio vile vitu ambavyo wananchi wa ile nchi ya Afrika ambao wanaomba wanataka. And that's why we see Burkina Faso President Captain Ibrahim Traore anapigana vita na Wafaransa mpaka leo, ili mradi afanye nini? Atoe ule ukoloni wa mzungu ama Mfaransa ndani ya Burkina Faso, aweze kurudi kwao na yeye aketi pale ajilinde, aketi pale ajishughulikie, aketi pale ajitegemee mwenyewe. Na endapo mzungu atalazimisha kuja fanya biashara na yeye, basi tuketi kwenye meza tufanye biashara 50-50, nione jinsi gani nitafaidika na wewe vipi utafaidika. But hii no story ya Ramaphosa. No, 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 no. Mimi nimekataa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.